KWANINI ABUU HURAYRA radhiallahu anhu amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi nyingi?
Alhamdulillah, hii masala nimefanya zamani kabla si miaka ngapi, ile bahthi na shubha hii ni miradi, lakini baada hapa swali lazima niongee mukhtasar. Abu Huraira ad-Dusi radhiallahu anhu ameishi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam miaka 4. Ni kuwa katika watu wa Sufa, wakamtuma amemjengea hema karibu na msikiti wake, wa maskini walikuwa wanafika 500, hawana watu hawana nini, Mtume kila anatia sadaka, hajaacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza. Ya pili, Mtume kamwombea dua ile yeye ahifadhi asisahau. Ya tatu, yeye alikuwa na hadithi nyingi kuliko wengine, ameishi baada kukaa kwa Mtume muda mrefu. Ya nne, Ali mwenyewe anakubali, anasema Abu Huraira alikuwa anahifadhi kuliko sisi kwa dua ya Mtume. Sasa narudia, KWANINI Abu Bakar radhiyallahu anhu wa ardah ilikuwa sahibi ya Mtume binas al-Quran, yaqul li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Wakati Mtume amekufa wasahaba wamechanganyikiwa, utazika wapi? Abu Bakar katoa fatwa, a'lamu sahaba ni Abu Bakar. Abu Bakar akasema radhiallahu anhu, nimesikia Mtume anasema nabii yoyote tazikwa mahali yeye anakufa hapa hapa, hanyunyuliwi kupeleka sehemu nyingine. Yani hapa amekufa anazikwa hapa. Nani katoa hadithi? Abu Bakar. Yani a'lamu sahaba. Umar yupo, kila kitu ipo, Ali yupo, sio maana vizuri. Na Ali radhiallahu anhu anasema alikuwa sisi Abu Bakar a'lamuna. Sasa swali inakuja, mimi nauliza hapa, mbona Abu Bakar alikuwa sahibi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mbona hadithi amepokea kwa Mtume chache? Mbona Abu Huraira amemzidi? Sema baada ya Mtume kafa sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar katawala khilafa radhiallahu anhu, mtokea vurugu, hana muda ya kufundisha kutoa hadithi, na irtada min al-arab. Unajua Waarabu wengi wamertad, wengine wamekataa kutoa zaka, wengine wamedai manabii kina Sajah, kina Yaman kwetu kutoka nani Musaylimat al-Kadhab wa ghairihim wa ghairihim. Sajah ni mwanamke anaitwa yeye nabii tena. Sasa alikuwa anafanya naye vita hao. Mpaka Umar anasema mbona watu wamekataa kutoa zaka, unapigana naye? Wallahi asema mimi kitu ilikuwa wanatoa wakati wa Mtume, hata kama kamba hii kiasi kamba hii, au wengine wanasema mbuzi mdogo, tafsiri ilikuwa wanatoa, umekataa kutoa, mimi nitapigana nao. Umar anamwambia vipi? Wanasema ashhadu an la ilaha illallah. Mpaka Umar anasema nimeona Abu Bakar ana haki. Maksudi hao Abu Bakar ana a'lamu nas, kana alim, lakini hadithi yake ni chache kabisa. Yeye swala hajapata nafasi ya kutoa. Abu Bakar ametawala miaka 2 na kidogo, amekufa. Umar ameishi, lakini Ali khilafa yake radhiallahu anhu ilikuwa vurugu na vita. Sasa mwanafunzi kuishi na Sheikh miaka 4 ambaye hana familia katika Madina, amekuja kwa ajili ya ilmu, yuko msikitini ndo anasubiri Mtume kila tembee naye, na mwanafunzi ambaye anakaa kule Madina na familia yake, mara anafanya biashara, mara anakuja kwa Mtume, mara haipo, hawezi kuwa sawa. Alafu Abubakar ameishi muda mrefu sana. Inshallah siku Abu Huraira nakusudia, ameishi Ad-Dusi radhiallahu anhu, ameishi muda umri mrefu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sio hoja. Mimi hapa nasema mfano kwangu, yuko wanafunzi wangu mimi yuko na mimi miaka 20, lakini hana darasa afundishe watu, na kesho kafa hajasoma kwangu. Lakini yuko wanafunzi amekuja kwangu miaka 5, amekaa, amedhibiti, anatoa darasa, anatoa TV, anaonekana. Mbona ana nyingi, mbona ana nyingi? Hii sio kipimo. Je, huyu mtu ushapata fursa ya kutoa? Sio maana swali yangu. Sababu Abu Hurairah alikuwa chini ya Mtume hata miaka 4, kwa Mtume hamachi, na Mtume kamwombea dua ahifadhi vizuri. Na hii sababu na Ali bin Abi Talib ametaja radhiallahu anhum jami'an. Naam.
Abu Huraira ameishi Mtume sallam miaka mingapi?
Kusoma kwake miaka 4 takriban, miaka 4. Lakini miaka 4 Miaka 4 ambayo yuko na mtume hana kazi nyingine. Sio, umeelewa? Nyinyi mnaelewa sasa. Nurdini kwamba anakuja kwangu mara mbili kwa wiki. Wanafunzi wengine wakaa hapa kila mara niko naye mimi darasa nini kusema na sokoni anarudi swala anaandika, hawezi kuwa sawa. Alafu inatofautiana mtu ikapata chance ya kufikisha. Ali shagala bil khilafa na ile furqan vurugu tunajua radhiallahu anhu, na Umar vile vile na Abubakar vile vile, ishi muda mfupi sana, alafu hana muda. Sio, umeelewa hapa? Naam.